Eliya akawaambia wale watu, Eliya akawaambia wale watu, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Kama tunamwamini Mungu tupateni, kama tunamwamini Mungu tupateni, na tuombe kwa jina lake, na tuombe kwa jina lake. Kama tunamwamini Mungu tupateni, kama tunamwamini Mungu tupateni, na tuombe kwa jina lake, na tuombe kwa jina lake. Tusiabudu miungu mingine, yupo Mungu wa kweli, hashindwi na lolote. Tusiabudu miungu mingine, yupo Mungu wa kweli, hashindwi na lolote.
Bwana harusi, ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wali 10 waliacha taa zao wakaenda zao kumlaki bwana harusi. Ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wali 10 waliacha taa zao wakaenda zao kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa na busara. Watano walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa nayo busara. Wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae mafuta, wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao. Wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae mafuta, wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae mafuta, wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao. Wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae mafuta, wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia kuja, wote wakasinzia wakalala. Hata bwana harusi alipokawia kuja, wote wakasinzia wakalala. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, saa ya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, saa ya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Wana wakaondoka, wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Oh. Bana wakaondoka, wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Oh.
Ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana. Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana. Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana.
Amani tuliyo nayo wengine waitafuta. Amani tuliyo nayo wengine waitafuta. Hawaioni amani hii, hawaipati amani hii, hawaioni amani hii, hawaipati amani ya kweli. Ushukuriwe Mungu kwa amani Tanzania. Ushukuriwe Baba kwa uhuru wa kukuabudu. Ushukuriwe Mungu kwa amani tulonayo. Ushukuriwe Mfalme kwa amani yako kwetu. Amani tuliyo nayo Ukraine waitafuta. Amani tuliyo nayo Ukraine waitafuta. Hawaioni amani hii, hawaipati amani hii, hawaioni amani hii, hawaipati amani yako Mungu. Ushukuriwe Mungu kwa amani tulonayo. Ushukuriwe Baba kwa uhuru wa kukuabudu. Ushukuriwe Mfalme kwa amani Tanzania. Ushukuriwe Chile kwa uhuru tulonao.
Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana. Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana. Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana. Ushukuriwe, ushukuriwe Mungu wetu kwa kutupatia Tanzania nchi nzuri, ubarikiwe Bwana.
Tunakushukuru Mungu uliyetupatia uhuru wa
Sababu ya kusema asante kwa ajili ya watoto wako, watumwa wako ambao Mungu wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Na kweli Baba wa mbinguni, tumeshuhudia jinsi ambavyo wanakutukuza wewe katika roho na kweli, nasi mioyo yetu Bwana imefarijika, mioyo yetu Bwana imepona kwa sababu ya nyimbo ambazo zinaleta utukufu mbele zako. Asante hata kwa ajili ya walimu, jinsi ambavyo unawapa hekima na maarifa kwa ajili ya kutunga nyimbo ambazo zinaendelea kuleta utukufu. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, kwamba utaenda kuwabariki watoto wako wanapoimba sifa hizi, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Hivyo nasi twakutamani. Nimeamini ni kweli wewe Bwana ni Simba wa Yuda, unawatafuta waliopotea. Tena kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, vivyo hivyo nasi twakutamani. Anakutamani wewe uliyejitenga mbali na huyu Simba wa Yuda. Anakutamani sana uliyejitenga mbali na huyu Simba wa Yuda. Yeah.
Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Danieli. Danieli ile sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13. Wafunua gombo nafikiri tumefika. Bado vitabu vinazungumza na mimi nawasubiri. Tayari, eh? Okay. Tunakwenda kusoma somo la pili. Somo la pili, Danieli 10 mstari wa kwanza wa 11 hadi wa 13, nasema: Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Hilo ndilo somo letu la pili. Sema tumshukuru Mungu. Asante. Mungu awabariki.
Haleluya.
Tukae. Karibu.
Haleluya, kanisa la Mungu. Twende tukamwabudu Bwana kipindi hiki. Weka ukiri wako mbele za Bwana, tumwambie ni yeye wa kuabudiwa, ni yeye wa kupewa sifa, ni yeye wa kuinuliwa. Amina. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazo tunalotembea nalo siku ya leo, nikaandika sababu za kutegemea Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona sababu zipo za kwamba inatulazimu kumtegemea Mungu, kwa maana imeandikwa, amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaniwa. Kwa nini? Amemwacha Mungu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na badala ya kumweka Mungu kuwa kipaumbele chake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anakataza, anasema mtu awaye yote asimtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema zipo sababu za kumtegemea Mungu. Zipo sababu za kutegemea Mungu katika maisha yetu tunayoishi nayo, tunayoendelea kuwa nayo, vile tunavyoendelea kuishi, kuna sababu ya kumtegemea Mungu. Kanisa, mnanielewa vizuri? Wangapi mnanielewa vizuri? Asante sana kama tunasafiri pamoja. Ni kuandaa huku tumefunua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Inasema kuna sababu gani? Sababu ya kwanza, unaposoma ule mstari wa 11 anasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, uyafahamu maneno nikuambiayo. Anamuita, anafika mbele za Danieli, Mungu na utume wake, anafika anamuita, e Danieli, mtu upendwaye sana. Maana yake kuna sababu ya kumtegemea Mungu, maana Mungu anatupenda. Tunapoona ule upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, tunapoona vile Mungu anavyotupenda, ndipo wakati unapoachiliwa furaha kwenye mioyo yetu, ndipo tunapoona maisha yetu yanachanua ili kuendelea kumtegemea Mungu. Ndio ufunguo wa kuendelea kumwachilia Mungu kwenye maisha yetu, kwamba Bwana karibu tuongoze, kwa sababu tunaona tunayeishi naye, tunatembea naye, huyo ni mpendo wetu. Maneno ya Bwana Yesu wakati Yesu yuko duniani anaendelea na kazi yake, anaelekea kukabili msalaba, Mungu mwenyewe anashuka kwa njia ya malaika wake, anamthibitisha, anasema huyo ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa nini? Mungu alikuwa anampenda mwanaye hata akamwachilia kuja kwetu. Maana yake anapomwachilia Yesu Kristo kuja kwetu, anaachilia upendo wake kwetu pia, ili tunufaike na lile pendo la Mungu. Ndipo mwimbaji mmoja anaimba, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda yeni raha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikiliza nikwambie, mwimbaji wa wimbo huu wakati anaimba, alipoutazama ule upendo wa Mungu akajipa kwamba kwa kweli, sikiliza, sababu niliyo nayo moyoni mwangu ni kwamba napoona upendo wa Mungu moyoni mwangu furaha inajaa, na kabisa moyoni mwangu ninaona kikombe cha furaha kinafurahi ndani mwangu, ninapata furaha. Akawaambia akasema, sikilizeni niwaambie, kinachonifurahisha ni kwamba Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anafunua sababu hii. Na nafanya nini? Namtegemea nyakati zote, majira yote, na kwa sababu hiyo ni kwa sababu Mungu amenipenda kwanza. Hello.
Hebu niombe utupeleke kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo 7 mstari ule wa 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao.
Naam. Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatangazia taifa la Israeli, anawaambia kupitia kinywa cha Musa, anasema sikilizeni, Mungu aliye na agano na wewe anaendelea kutunza maagano yako na yeye, na hivyo hata siku moja hata kasahau kwamba kuna mtu mmoja ambaye tulishatengeneza makubaliano naye. Kwa maana hiyo anafikia mwisho, anasema anaendelea kutunza yale maagano kwa wale wanaompenda. Tena ameongeza na kuzishika nini? Zile amri zake. Haikosi kuzishika amri za Mungu kwa sisi ambao tumependwa, kwa maana unajua kupendwa. Tunajua kupendwa jamani. Watu wengi tunaweza tukahuzunika kwa sababu wakati fulani tuliye naye jirani sio mpendo wa karibu. Lakini hata kama maisha ya ndoa watu wakaishi kwa upendo, hautokaa usikie kelele, hautakaa uone maumivu, hautakaa uone kile unachokitoa aidha kununua hata kile kitenge cha mke wako ujute kwa sababu ya upendo. Nakwambia hivi, hata kama ungelitoa milioni 1 kutoa mahali, ukiishi kwa upendo, nakwambia utaendelea kufurahia kusema kwamba tena ingelibidi ifanye nini, tuongezee. Kwa nini? Kuna ule upendo ulioko ndani, na kwa sababu ya ile furaha siku zote hautakaa unyamaze kusema ninajuta kwa sababu nilitoa. Lakini kama ndani ya yule mtu kutakuweko uadui, nakwambia hivi, kuna watu wanaojuta kwa sababu ya kuwa walipendwa. Kwa nini? Kuna watu wanajaribu kuutafuta upendo angalau au utafute tafute kwa majirani angalau auone, lakini akifika aidha kanisani aidha nyumbani kwake, unapokosekana upendo hata furaha inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tungelikuwa na upendo, lazima tungelionyesha haja ya kupendana sisi kwa sisi na kuendelea kufurahiana sisi kwa sisi. Yamkini tunaweza kusema mpendo wangu ameanguka, acha nimuinue. Wanaopendana wanasaminiana, wanaopendana wanaombeana. Kama mtu yupo mpendaye, hakika likija ombi jema, zikija baraka, wanaopendana baraka wanashirikishana. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao hawana upendo, nyakati zote ipo misali isemayo adui muombee nini? Sasa adui anapopata njaa, wewe unaendelea kufurahi, adui anaendelea kufurahi. Lakini wale wapendanao wakiona mwingine ameishiwa, wao kanuni yao ni kusaidizana, kutiana moyo, kutiana nguvu, kutiana ujasiri, kubebana wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa letu kama tungelikuwa tunalipenda, kama tunalipenda, watu wenye upendo na nchi yao, watu wenye upendo na kanisa lao, yamkini wakiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, hawawezi kushangilia, bali wanaweza kuombeana. Wakiona taifa limegonga mwamba, wanaweza wakasimama siku moja wakasema, E Mungu, tunaomba utusaidie juu ya taifa letu. E Mungu, wasaidie viongozi wetu. Watu wanaopendana wakiona viongozi wao wamekwenda ndivyo sivyo, shetani amechukua nafasi kubwa, wanaweza wakarudi wakasema, Mungu, viongozi wetu tunaomba uwasaidie, tunaomba usome. Tusikize ombi la Nehemia, aliomba namna gani?
Nehemia
Ndiyo, sura ya kwanza mstari wa 5.
sura ya 1 mstari wa 5.
Naam.
Neno la Mungu linasema, nikasema, Nakusihi e Bwana,
Ndiyo. Nakusihi e Bwana, Mungu uliyeko mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogopwa, mwenye kutimiza agano lako na rehema zako.
Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua kusogea mbele za Bwana na kumwambia Mungu, E Mungu uliyeko mbinguni, ninajua uko mbinguni, najua unanisikia, na sasa najua ulishafunga agano na Israeli katika upendo, nami nakuomba Mungu, hawa watu endelea kuwaokoa, endelea kuwarehemu, endelea kuwaondoa kwenye tabu, maana nimesikia habari mbaya huko waliko, na kwa sababu hiyo nimechukua nafasi hii kusogea kwako Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa langu Israeli. Bwana asifiwe. Wangapi wanaolipenda kanisa la kwao? Na wangapi kwa wiki hii wamesogea mbele zako, mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya kanisa lao, kwa ajili ya wapendo wao? Unapouliza, unaposikia migogoro, unaposikia Mkristo mwenzio fulani amesimamishwa asiendelee na huduma, huwa tunajisikiaje? Vibaya. Lakini ni kweli watu wanajisikia vibaya wote? Au watu wanajisikia basi akabone? Tunashangilia, lakini ni sahihi tushangilie? Kiukweli, ukiona ndugu yako amepatwa na gumu, lazima usogee mbele za Bwana kumwambia Bwana, hata kama amekosea kabisa na akashikwa yuko dhambini, lakini bado una nafasi ya kumwombea Mungu amtoe kwenye hilo dimbwi, amweke mahala salama, ili siku moja tuungane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa maana yake kwamba tunapoendelea kumtegemea Mungu siku kwa siku, Mungu wetu ndipo anapofungua akaunti ya kututia moyo. Kwenye wakati gani? Wakati ambapo unapitia kwenye magumu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo sababu ya pili, ili kwamba Mungu awe pamoja nasi. Wapi? Kwenye wakati wa magumu, tunapopitia magumu, Mungu awe pamoja nasi. Mungu hawezi kumwacha mtu wake, ila Mungu atasimama nawe yule unayemtegemea Mungu. Wakati wa shida Mungu yupo, wakati wa neema Mungu yupo, wakati wa matatizo na magumu, wakati wa magonjwa Mungu yuko pamoja na wewe. Nikuombe mpendwa, hata siku moja, kama unaamini unategemea Mungu, usikatishwe tamaa na mwanadamu. Usikatishwe tamaa na kuomba, maana Mungu uliye naye unayemtegemea anaweza kusimama nawe hata wakati wa vita ulio nayo. Anaweza kusimama. Na ndiyo maana anasimama wakati wa Danieli, anaona vita ipo, anaona magumu yapo, lakini anamwambia sasa. Ameshituka baada ya kusikia sauti, akaona nini hiki nacho. Aliposhtuka akasogea yule malaika akamwambia hivi, ndugu Danieli mpendwa, ninachokuomba ni kwamba wewe nyamaza kimya. Mungu amesikia maombi yako. Umeomba siku nyingi Bwana akupiganie, na sasa Mungu yuko karibu na wewe. Sasa Mungu yuko pamoja na wewe. Unaogopa nini? Mungu atasimama nawe kukutetea kwenye kile unachopitia. Haijalishi adui wa namna gani amekaa mbele yako, Mungu akiamua kusimama, akisimama pamoja nawe, Mungu akisimama na wewe, Mungu akikaa karibu na wewe, nakwambia minyororo yote inaweza kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Akina Paulo na Sila wanaingizwa gerezani. Somaji wa Matendo ya Mitume waliosoma, wanaingizwa gerezani, lakini kwa sababu walikuwa wanamtegemea Mungu, wanaamua hata katikati ya shida kuanzisha nyimbo. Halo. Jambo la tatu, ili Mungu atume msaada wetu, atume msaada wake kwa watu Wake. Mtu wake nani? Ni yule ambaye anayemtegemea. Mungu akiona mtu wake anashambuliwa, anaona kweli mwanangu anaumizwa, atatuma msaada wake kwa mtu wake. Amen. Umezuiwa mara ngapi kwenye mambo yako, hasa yale mazuri ambayo yanaleta utukufu kwa Mungu, lakini unayaona, unapoyapima unayaona haya hata mbele za Mungu yanakubalika, lakini wako watu wanakupinga tu, na kwa sababu wanakupinga tu, wanakupinga kwa sababu ya hoja zao, na kwa sababu wamekushinda kwa hoja zao. Je, ni siku 21 zimekamilika? Huyu mtu anazuiliwa mpaka siku 20 ngapi? 21. Lakini mtu huyu Mungu anamjali, anasema ndipo malaika Mikaeli anasimama naye, Mungu anamtuma ili aje awe msaada kwa watu wake. Anaingilia kati ile kesi, anaingilia kati ile vita. Mungu kwa watu wake wanamtegemea. Wanaposimama pamoja na Mungu, wanapoonekana mbele zake, wanasukwasukwa na yale majaribu, Mungu huleta msaada wa pekee juu yao. Mungu hushusha ndoano itakayowaloa na kuwatoa kwenye yale matatizo. Wanapoondoka, Mungu anajitukuza mwenyewe. Kwani kushauri mpendo wangu, mtumishi wa Mungu,
If you want to find class in Nairobi, look no further.
Toast to luxury. Cheers to that, babe. We run this city. Period. You're more Kenyan than all other Kenyans.
Najaribu sana.
Shade.
Who said I'm bringing drama? I brought the shade.
What? You brought it.
I'm here and I'm very comfortable.
It's my friend's party.
I am not leaving. It's not your party.
Tone down your boom.
Karibu kwenye dondoo za Foreplan International na mimi ni JJ Mwaka. Moja ya sababu zinazofanya mwanamume uwezo wake wa kutungisha ujauzito kupungua au kuondoka ni kuwa na mbegu chache za kiume au zisizokuwa na ubora. Vinavyopelekea hili ni vingi sana, lakini moja wapo ni hata ile hali ya kuwa na joto katika maeneo ambayo yanastahili kuwa na baridi. Kiwanda cha kuzalisha mbegu cha baba kinahitaji hali ya ubaridi na si hali ya joto. Tatizo la kuvaa nguo nyingi, mapensi, suruali, boxer, jinzi ni chanzo kimojawapo, lakini si hilo tu peke yake. Tatizo la henia ambalo hupelekea baadhi ya korodani kurudi ndani, moja au zote mbili, ni chanzo kikuu cha kuathiri uzalishwaji mzuri wa mbegu bora za baba. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamume na una dalili za henia au ulishaambiwa una henia au una shida ya henia ya muda mrefu, si tu inaweza kupunguza uwezo wako na nguvu zako, bali inaweza kupunguza hata ubora wa mbegu utakazozalisha. Nini ufanye? Kimbia hospitali kaone madaktari. Lakini kama ulishakwenda hospitali na shida iko pale pale, usivunjike moyo. Kipo kituo cha Foreplan International, kituo makini kwa ajili ya kufanya tafiti na kuvumbua virutubisho ambavyo ni msaada kwako. Tupo, tumesaidia wengi na tunazidi kusaidia wengi. Kwa hiyo wewe baba ambaye una shida ya henia, wewe ambaye nguvu zimepungua, wewe ambaye kutungisha ujauzito imekuwa shida, wewe ambaye una tatizo la prostate au tezi dume, usivunjike moyo, usikae na shida hiyo nyumbani. Tembelea moja ya vituo vyetu tuweze kuwa ni msaada kwako. Unaweza kutupata Ubungo Plaza ghorofa ya pili au matawi yetu yaliyoko Mwanza, Mbeya, Dodoma pamoja na Zanzibar. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa mikoa yote ya Tanzania tunatuma virutubisho vyetu huko na gharama za kusafirisha ni bure kabisa. Kwa hiyo usikae na matatizo nyumbani wakati Foreplan International tupo. Wasiliana nasi, tutakusaidia. Tupigie, tutakusikia na tutakufikia. Mimi ni JJ Mwaka, hadi wakati mwingine, Bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Yawezekana unapambana na magumu sana. Yawezekana hujamshinda Meshaki, Abednego na nani? Na Shadraki. Hawa nao waliingia. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi 18. Danieli anaingia kwenye shida kubwa na anayegombana naye ni mfalme. Sasa vita hiyo imepamba moto na vita yake ni ya kuzuiliwa. Anapingwa kumwabudu Mungu wake. Anaambiwa iko sanamu tuliyoisimamisha, hiyo ndiyo tunapaswa kuiabudu. Danieli anasema namna gani kwenye mstari wa 16 hadi 18?
16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndiyo. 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 Hebu sikiliza vizuri. Alipoanza kuleta mbwembwe zake pamoja na ukuu wake wa nchi, pamoja na mamlaka yake ya nchi, pamoja na nguvu zake zote, hawa Meshaki, Abednego na Shadraki wanasimamisha neno, wanasema kwamba katika hili mfalme hata hakuna sababu ya kukujibu. Una ujasiri huo? Twende.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, ndiyo. Sikiliza, yani mimi ambavyo huwa namuona Meshaki, Abednego na Shadraki, kila ambacho huwa nakiona kwao ni kama huyo Mungu mtu aliposimama kusimamisha lisanamu lake la dhahabu pamoja na matilio yote, ni kama walimuona amepungukiwa. Lakini bado kile tishio lake, maana tishio lake ilikuwa ni moto tu, walichokiona ni kama walikaona kamoto, ni kama kanjiti kakibiriti kanawaka, wakasema kwamba ndugu, katika hilo tu tunachokijua sisi, Mungu hawezi kushindwa na katanuru kako kamoto. Hawezi kushindwa tu hako. Hako tu. Hawezi kushindwa. Kwa maana yake kwamba wanavyomtegemea Mungu ni tofauti na vile ambavyo leo tunamtegemea sisi. Maandiko yanasema ushindi wetu ni wa zaidi ya kufanya nini? Ni zaidi ya kushinda. Haya magonjwa tutayashinda zaidi ya kushinda. Maana yake magonjwa hayatafufuka. Magonjwa ya kifa na mimi yatakufa yote, lakini mimi nikishafufuka nitakuwa mpya katika ufalme wa Mungu. Tunaweza kushinda yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame kanisa la Mungu. Baba wa Nazareti Yesu Kristo, Baba, nitoe nini kwa watu hawa? Niseme nini kwa watu hawa? Baba, wako watu walio na machozi, walioumizwa. Na mkononi mwangu Baba nimelibeba tu jina lako. Nimelibeba tu jina lako Baba. Baba, maandiko nasema Yohana na Petro walipokuwa wakiingia kukwea kwenda hekaluni, mtu huyo aliposimama mbele yao akiomba pewe sadaka, na ndiyo hitaji lake. Lakini hawa walikataa, mitume hawa wakasema, sisi hatuna kitu cha kukupa ila tukupacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba akapokea uzima. Nami leo ninalisimamisha jina la Yesu mahali hapa kwa ajili ya watu wako, e Mfalme.
Wewe ni Bwana unayeweza kujibu mahitaji yao. Wewe ni Mungu unayeweza kujibu mahitaji yao. Wewe ni Mungu unayeweza kuponya mioyo yao. Wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mtawala, wewe ni Alfa na Omega. Katika mengi Mungu ambayo tunapitia, tunatamani tuone Bwana tukichipua tena, hata kama tumevunjika moyo. Karibu Roho Mtakatifu, ulitie moyo kanisa lako, uwatie moyo watu wako. Ninaamini ya kwamba Bwana, katika wewe iko nguvu, na nguvu yako inaponya wote. Pokea sifa na utukufu, maana ni za kwako. Baba, ikiwa iko hila iliyowafunga watu hawa, Baba, ninaachilia baraka, ninaachilia uzima, ninaachilia afya, ninaachilia nguvu ya uponyaji. Neema yako Baba itawale juu yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mungu ni Jehova jina lako. Mungu ni Jehova jina lako. Mungu ni Jehova jina lako.